Baada ya kufikiri kwa muda kidogo, akaamua kumfuata Ijeoma jikoni. Kufika hapa akawa anamsalimia Ijeoma. Ijeoma kusikia sauti ya Tony akawa ameshtuka na kuogopa. Hajawahi kulala na mwanaume, kwa hivyo anaona aibu, akaamua kuondoka. Lakini Tony akamzuia, akamwambia sikiliza, kwa nini hujaniambia kama wewe ni bikira hujawahi kulala na mwanaume? Bidada akasema ni kweli mimi sijawahi kabisa. Tony akasema ama ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa umelewa? Bidada akasema sio kwamba nilikuwa nimelewa, ni kwa sababu ninakupenda, nina hisia na wewe kutoka ndani ya moyo wangu. Kisha bidada akaamua kusepa, mwamba akabaki hapa anatafakari huba la Ijeoma. Okay, mzigo unatupeleka upande wa pili. Huku yupo Martin, yupo na Sofia. Wawili hao hawaelewani hata kidogo kwa sababu Sofia anachiti. Basi leo wakawa wanarushiana tu madongo, mmoja anarusha dongo hili, mwingine anarusha hili. Sofia akawa anasema mwanaume gani unashindwa hata kutoa milioni 5 naira tu kwa mke wako? Basi mshikaji akaona aibu, akaamua tu kusepa, anaona dharau hizi. Okay, baadaye tunapelekwa mpaka nyumbani kwa Tony. Alikuwepo Sofia amekuja na zawadi za birthday. Leo ni birthday ya Tony. Akamkuta Ijeoma, akamuuliza kama Tony yupo. Ijeoma akasema ndio yupo. Bidada akaamua kuchoma ndani. Ijeoma naye akaamua kumfuata. Tony alikuwa yuko hapa ana watch two movie. Akaja bidada Sofia, akawa anamwambia surprise. Mshikaji akashangaa, akashtuka, akasema bado unakumbuka kuwa birthday yangu ni leo? Basi bana, Sofia akasema ndio, mimi ninakumbuka sana. Akajikaribisha mwenyewe, akafika mpaka mezani akawa amekaa. Sofia akamuita Tony, akamwambia njoo basi nikupe zawadi zako. Tony kuona hivyo akaamua kusogea hapa, akawa amekaa. Sofia sio haba, ni bidada wa mahaba kinoma noma. Ijeoma akawa na nyata kusikiliza kinachoendelea. Basi Sofia akaanza mahaba yake, akamsogelea Tony, akawa anamshikashika. Tony hisia zikapanda, akaamua kupokea tu ile ashki ya bidada. Lakini huku Ijeoma alikuwa anasikiliza kila kitu. Basi bana, kilichofuata hapa ni watoto wakalale, wakubwa wana mazungumzo. Kumbuka Ijeoma alikuwa akisikiliza yote. Yani Tony anataka kujipakulia minyama kwa Sofia na bado anasikiliza. Wawili hao wakafanya yao bana. Ijeoma baada ya kusikia hivyo akaamua kuondoka, maana alishasikia kabisa wawili hao wakipeana minyama minyama tu hapa. Okay, baadaye kidogo Tony baada ya kumaliza shughuli yake akaamua kwenda kumtafuta Ijeoma. Baada ya kumtafuta sebuleni akamkosa, akaamua kumfuata chumbani. Kufika huku chumbani akamkuta Ijeoma yuko disappointed. Ijeoma akawa anajitetea, anasema usiniite kabisa, nimekwisha kujua plani zako zote. Yaani ulinitumia ili umpate ex wako. Ni bora tu ungeniambia kwamba tunacheza game, sio kuufanya moyo wangu unakupenda, una fall in love, kisha unanifanyia hivi, wewe ni shetani. Mshikaji akasema tafadhali nisamehe, sikuwa na maana hiyo. Ijeoma akaona mwamba anazingua, kisha akaamua kujikataa. Mshikaji akabaki tu hapa anajilaumu, anasema Tony, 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 umefanya nini Tony? Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyakati za usiku siku. Sofia alikuwa amenogewa na penzi la Tony, akamtoroka Martin, akaja sebuleni akawa anampigia Tony. Baada ya kupiga simu, Tony akaokota. Sofia akasema, nimekumisi kipenzi. Tony naye akasema, nimekumisi pia. Sofia akawa anasema, kiukweli umenifanya nikumbuke nyakati nzuri za mapenzi ambazo tumewahi kupitia. Tafadhali Tony, kubali mimi nije kuishi kwako, tuwe tunajipakulia minyama bila wasi. Basi bana, Tony akawa amekubali. Sofia akafurahi kisha akakata simu. Baada ya kukata simu, akaamua kuelekea kwa mpenzi wake Martin. Ampendi kwa sababu Martin hana hela bana. Okay, usiku sio mrefu, asubuhi ikafika. Sofia akawa anaondoka kuelekea kwa Tony. Martin akawa anamuuliza, vipi kipenzi, mbona unaondoka haraka haraka tu hivyo? Sofia akasema, sikiliza Martin, wewe ulishindwa kunipa naira milioni 5, naenda kutafuta hela, baki salama kipenzi. Basi bana, akabaki hapa Martin anasema, shetani gani anaingilia penzi langu jamani? Kisha Sofia akasepa. Masaa machache baadaye Tony alikuwa akizungumza na Ijeoma. Mara Sofia akafika na mabegi yake, akaenda moja kwa moja akamkumbatia Tony. Kisha akawa anamwambia Ijeoma, na wewe kijakazi, chukua begi langu peleka kwenye ile master room, sawa? Lakini Ijeoma akaamua kumwashia moto Sofia, akamwambia sikiliza, Mungu atalipa. Nani kijakazi wako? Hivi unajielewa? Mpumbavu tena kabisa wewe. Tony akaingilia ugomvi akasema, okay kipenzi, wewe ingia ndani, mimi hili begi nitalileta. Basi bana, Tony akachukua lile begi la Sofia na kisha akaenda nalo chumbani. Huku Ijeoma akabaki anaumia, akafikiria kidogo, kisha akaamua kuingia chumbani, akawa anapaki nguo zake ili asepe, maana akaona kabisa anaibiwa kimasomaso. Basi Tony akafika mpaka kwenye chumba cha Ijeoma, akawa anamwambia, tafadhali huwezi kuondoka sasa hivi, nitakupa nauli, utaondoka kesho. Lakini Ijeoma akawa anasema, basi acha mimi niweke nguo zangu kwenye kabati. Tony akasema, basi usijali, mimi nguo zako nitakusaidia kuweka kwenye kabati. Kisha Tony akachukua nguo akaziweka kwenye kabati. Hapa Ijeoma alikuwa amenuna sana, yani ameumia kinoma noma. Basi bana, Tony baada ya kuweka nguo kwenye kabati akaamua kujikataa, akabaki hapa Ijeoma yuko anatafakari na kuumia. Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyakati za usiku usiku.
Sofia pamoja na Tony walikuwa wamelala. Sofia akawa anamwambia Tony, sikiliza kipenzi, kuna kitu nataka unisaidie, nataka nifungue biashara, tafadhali naomba unisaidie milioni 10 nairas. Sasa Tony akawa anasema, nairas milioni 10? Serious? Basi bana, hapa Sofia akawa anasema, kipenzi, umekuwa ukinipa hela nyingi, kwa nini hiyo unakataa? Lakini Tony akasema, basi hilo nitalifikiria. Hapo baada ya kuambiwa hivyo, Sofia akawa amefurahi sana, akawa anamkumbatia Tony. Huyo bidada anapenda maokoto, ni noma sana. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Hapa Ijeoma alikuwa amekwisha kujiandaa, akaja na mabegi yake, akamwambia Tony, okay, nipe nauli sasa, mimi nataka nisepe. Tony akanyanyuka, akawa ameingia kwenye chumba. Kwake hela sio tatizo. Kwa hivyo alivyoingia chumbani, akarudi na maburungutu ya noti. Akafika hapa akamwambia Ijeoma, hii hapa hela yako. Alimpa kama milioni 1 hivi. Mpaka Ijeoma mwenyewe akawa anaogopa. Basi wakati wako hapa, mara mama yake na Tony akafika, akawa anauliza nini kinaendelea hapa na Sofia amemtoa wapi tena? Sofia akawa anajitetea akasema, mama sikiliza, ni kweli tuligombana na Tony, lakini sasa hivi nimebadilika, tafadhali. Lakini mama akawa anagomba, anasema mimi sijaelewa chochote hapa, na hapa Ijeoma haondoki sehemu yoyote. Mama akamchukua Ijeoma na kisha kabaki naye hapa. Kesho yake asubuhi Tony alikuwa ameandaa chai, mara akaja Sofia, akafika hapa akawa anajibebisha kwa Tony, akawa anamwambia, ah, kipenzi, umeandaa chai. Kisha akawa anamshikashika hapa, lakini Tony akamwambia, sikiliza Sofia, hii chai sio kwa ajili yako. Sofia akasema, unamaanisha nini? Mara ghafla akafika mama yake na Tony, yuko na Ijeoma, wanataka kusepa. Tony akawafuata akasema, mama sikiliza, nimeandaa chai ili tukae hapa tuzungumze. Unampeleka wapi Ijeoma? Mimi nampenda. Lakini mama akasema imekwisha kuisha hiyo. Basi bana, wakawa wanabishana bishana tu hapa. Wakati wako hapa, Sofia akawa amenyanyuka akasema, ni kweli kipenzi, uliandaa chai kwa sababu ya Ijeoma kweli? Wakati wako hapa, mara Ijeoma akawa amesikia kichefuchefu, akakimbia. Hizi ni dalili za mimba, ni dhahiri itakuwa Ijeoma ana mimba. Mama yake na Tony akamfuata, lakini pia Tony naye akawa yuko hapa ameleta maji. Wakiwa hapa, Tony anatafakari tu huku. Okay, mzigo unaturudisha ndani huku yupo Sofia. Mara akasikia mtu anagonga mlango. Kwenda kufungua akakutana na Martin, akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Martin akalazimisha na kisha kaingia ndani. Akawa anaita, we Tony, we Tony. Tony akiwa nje akasikia sauti na kisha akaamua kukimbia. Akabaki hapa Ijeoma yuko anatafakari juu ya hali yake ile. Kufika huku ndani, Tony anashangaa anamuona Martin yuko anagomba, yani anafoka kinoma noma. Akamuuliza kuna shida gani? Martin akasema, yani umechukua mwanamke ambaye anatarajia kufunga naye ndoa. Basi mama yake na Tony wote wakawa wanashangaa. Wote wakajiuliza kulikoni? Mama akasema, nilikwambia hiki kisokoro kwinyo sio wa kukiamini kabisa. Basi bana, mshikaji akaamua kujikata, akabaki hapa Tony pamoja na mama yake. Mara akaja Ijeoma akamwambia mama yake na Tony, mimi ni mjamzito. Mama yake na Tony akawa anafurahi, analukaluka, anaenjoy sana. Akaja Tony akafika akamshika Ijeoma. Ijeoma akawa anakataa, lakini Tony akawa anambembeleza hapa. Sofia kuona hivi akaona hapa sina changu tena, akaamua kupanda juu kwenda kuchukua mabegi. Tony akaamua kuanguka magoti kabisa mbele ya Ijeoma, akawa anamuomba msamaha. Sofia anamkuta Tony amepiga magoti mbele ya Ijeoma, akajua hapa sina changu kabisa. Bidada akaamua kujichenga na kuondoka kabisa. Huku ndani Ijeoma akawa amesihiwa sana na mama yake na Tony amsamehe Tony, akaamua kumsamehe. Basi Ijeoma na Tony wakakubaliana kuishi kama mke na mume rasmi. Lakini pia tunaonyeshwa upande wa pili, huku Sofia alikuwa anahangaika sana kugonga kwa Martin. Martin akamfukuza Sofia akamwambia sikutaki tena. Kwa hivyo Sofia akamkosa Tony, akamkosa na Martin. Na hicho ndicho ambacho kinawakuta watu wote ambao sio waaminifu katika ndoa zao. Na hapa ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu usafi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.